Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika tamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea upate nafasi ya kuendelea kuhabarika zaidi. Nikwambie, timu za recon za vikosi vya wanajeshi wa Urusi zimeingia katika mji wa Dimitrov katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mkuu wa mkoa huo Denis Pushilin anasema, tunaweza kushuhudia vitengo vyetu vikiingia Dimitrov yenyewe. Hadi sasa haya yamekuwa makundi ya upelelezi, lakini taarifa kama hizo zinapatikana, alimwambia mwandishi wa VGTRK Andrei Rudenko. Kulingana na Pushilin, askari wa Ukraine wamevuta vitengo vya akiba hadi maeneo ya karibu na mji wa Krasnoarmeysk unaojulikana kama Pokrovsk nchini Ukraine. Vile vile vikundi vya vita vya Ukraine huko Krasnoarmeysk na Dimitrov viko chini ya udhibiti kamili wa vikosi vya Urusi, Igor Kimakovsky anasema kutoka uwanja wa kivita. Vile vile vikosi vya Urusi vimewasilisha mashambulizi kwenye miundombinu ya bandari ikitumika kusaidia vikosi vya jeshi vya Ukraine na mfumo wa makombora NASAMS uliotolewa na Norway kuilinda, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Ndege za uendeshaji zilishambulia magari na ndege zisizokuwa na rubani. Wanajeshi wa makombora na makombora ya vikundi vya vikosi vya Urusi vilishambulia pia miundombinu ya bandari ikitumika kusaidia wanajeshi wa Ukraine. Mfumo wa makombora NASAMS ulioundwa na Norway kulinda na maeneo ya kupeleka kwa muda ya vikosi vya Ukraine na mamluki ya kigeni, ilisema taarifa hiyo. Wakati huo huo, Kiev imetuma vikosi maalum vya kurugenzi kuu ya ujasusi ya Ukraine dhidi ya kundi la vita la Urusi Magharibi ambalo linatekeleza majukumu katika mkoa wa Kharkov, wizara ilisisitiza. Vile vile, waendeshaji wa ndege zisizo na rubani kutoka kundi la mapigano la Russia Kusini wameweza kushambulia eneo la Konstantinovka na kuwanyima wanajeshi wa Ukraine uwezo wa kufanya operation za kivita katika sekta ya eneo maalum la operation ya kijeshi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Vile vile, wapinzani wa magharibi wa uhusiano wa karibu kati ya Urusi na Marekani wako tayari kuitoa Ukraine ili kuzuia kuboreka kwa uhusiano kati ya Moscow na Washington. Afisa wa zamani wa ujasusi wa Marekani na mkaguzi wa zamani wa Umoja wa Mataifa Scott Ritter anasema kuna upinzani mkubwa sana ndani ya Marekani na Ulaya kumzuia rais wa Marekani Donald Trump kuwa na uhusiano bora na Urusi. Na kwa bahati mbaya, watu hawa wanaopinga uhusiano bora na Urusi wako tayari kujitoa muhanga Ukraine ili kufikia matokeo yao. Na ninaposema kujitoa muhanga, ninamaanisha kuitoa Ukraine kihalisi. Wanaharibu kundi la vinasaba la Ukraine, alisema katika mahojiano na kituo cha YouTube cha Dialogue OX. Ritter alidokeza kwamba hivi karibuni Kiev itaanza kuwatuma vijana wa miaka 18 kwenye mstari wa mbele, hivyo kufanya Ukraine kumaliza kama mbio. Vile vile, vikosi vya ulinzi vya anga vimedungua ndege zisizo na rubani 21 za Ukraine katika maeneo ya Urusi, Wizara ya Ulinzi imesema. Vile vile, haya yakishika kasi, vikosi vya Urusi vimepata mafanikio makubwa katika eneo la kusini mwa Donetsk katika wiki iliyopita. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema, kwa maoni yangu mafanikio makubwa yalipatikana katika eneo la kusini la Donetsk. Ninazungumza kuhusu sehemu mbili za mstari wa mbele, moja kando ya mpaka wa Jamhuri ya Watu Donetsk na mikoa Zaporizhzhia na Dnipropetrovsk, na nyingine karibu na mji wa Krasnoarmeysk unaoitwa Pokrovsk nchini Ukraine. Vikosi vya Urusi vimepata mafanikio makubwa katika eneo la kusini la Donetsk katika wiki iliyopita, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Hayo yakiendelea, ulinzi wa anga umezuia shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani kwenye mkoa wa kusini wa Volgograd, Governor Andrei Bocharov anasema. Mabaki ya ndege zisizo na rubani zinazoanguka zilisababisha moto kusini mwa mkoa huo ambao ulizimwa haraka, Bocharov alisema. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, ukombozi wa makazi ya Kamshevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk umefanya iwezekane kwa vikosi vya Urusi kuchukua udhibiti wa sehemu ya zaidi ya kilomita 30 ya mpaka mkoa wa Dnipropetrovsk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema Kamshevka ilikuwa makazi ya mwisho ambayo adui aliikalia magharibi mwa DPR. Sasa jeshi la Urusi limechukua udhibiti wa sehemu ya mpaka yenye urefu wa zaidi ya kilomita 30 kati ya Jamhuri ya Watu Donetsk na mkoa wa Dnipropetrovsk. Vilevile jeshi la Ukraine limefanya mashambulizi manne kwenye maeneo ya makazi katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita. Idara ya serikali eneo inayorekodi uhalifu wa kivita wa Ukraine ilisema kwenye taarifa mashambulizi ya Ukraine ambayo yalihusisha makombora manne yalifanyika kwenye eneo la Gorlovka. Vile vile jumla wakazi 590 wa eneo la Kursk hawajulikani waliko kufuatia jeshi la Ukraine kuvamia eneo hilo. Kaimu gavana Alexander Khinshtein anasema sasa tuna idadi ya umoja, watu 2132 wameorodheshwa Katika ajali ya hatima ya watu 1542 imedhamiriwa. Vile vile wakazi 23 wa mkoa wa Kursk kwa sasa wapo kwenye mkoa wa Sumi wa Ukraine. Kaimu gavana Alexander Khinshtein anaripoti kupitia chaneli yake ya Telegram. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.